Arai sek ibore bo ngakiro na kiriamakinete iyong akwaar ngina, na kiriamakinete iyonga toting tu iyong tau paka ngimagei lu atinga tachaka tu.
Ningarakina serikali deng teni kiinakis akimuj na kinyami. Sasa mam ngakiro daang yoyote nakidol.
Kama ilikuwa siku hiyo sisi tuko kazini, kijiji hakuna muda akabaki, akamaliza hiyo kijiji kabisa.
Mimi nasikia uchungu kama Loiyangalani hakuna amani. Kama dada yangu haiwezi kuja nyumbani yangu akitafuta chakula, mimi haiwezi enda. Tafadhali, mimi nasikia uchungu.
Kila mmoja katika jamii hutafuta haki, lakini mara nyingi safari ya kupata haki ni ndefu, ngumu na watu wengi hawafahamu njia sahihi ya kuipata. Hivyo wengi hubakia bila haki waliostahili. Ni miaka 10 sasa tangu shambulio la ghafla kutokea katika kijiji cha Sarima, Loiyangalani, kaunti ya Marsabit. Shambulizi lililoacha vifo, vilio na zaidi ya yote makovu yasiyoonekana lakini yanayochoma mioyo hadi leo. Wengine waliuawa, wengine walijeruhiwa na waliobaki walilazimika kuhama. Kijiji cha Sarima kilihamishwa umbali wa kilomita kadhaa, lakini maisha ya waliobaki hayakurudi kuwa ya kawaida tena. Ungana nami John Bosco Nateleng katika makala haya maalum ya makovu ya Sarima, simulizi ya maisha, kumbukumbu na matumaini mapya. Baada ya miaka 10, Radio Jangwani inasafiri hadi Sarima kusikiliza kilio cha waliobaki, kuelewa walichopitia na kusimulia taswira ya jamii ambayo bado imesimama wima licha ya haya yote. Nilianza safari ya takriban kilomita 100 kutoka mjini Marsabit, safari ambayo ilijaa panda shuka. Baada ya kusafiri kwa masaa 5, niliweza kufika katika kijiji cha Sarima. Kwa umbali naitazama kijiji cha Sarima. Hapa nyumba za manyata zimejipanga sako kwa bako na nyumba za mabati, zikisimulia hadithi ya maisha ya kitamaduni yanayokutana na mabadiliko ya kisasa. Juu ya mlima, mitambo mikubwa ya kuzalisha upepo inaonekana kimya, ikiashiria matumaini ya maendeleo, lakini pia kivuli cha changamoto mpya. Ni hapa ambapo historia ya maumivu haijasahaulika. Kumbukumbu za mashambulizi ya mwaka 2015 bado zipo, zikibeba machozi, huzuni na makovu ya kijamii. Kijiji hiki kinaaminika kuwa cha makazi maalum ya wakazi kutoka kaunti ya Marsabit na kaunti jirani ya Samburu na Isiolo. Shambulio hili liliwafanya wengi ambao walikuwa wamepata makao hapa kuhama na kuwa wakimbizi.
Unaona hii kijiji yetu, Samburu iko ndani, Rendile iko ndani, pia Meru iko ndani, kila mtu. Kuna mtu hapa anasumbuliwa na ambao kwa nini huko hapa? Mtu anafanya shughuli yake tu. Kuna mtu anaangalia mwingine na macho mbaya. Pia sisi sio watu wa kraji kabisa. Maneno ya kusema ati ilifanywa mama yangu, ilikuwa nini, ilichukuliwa mali yangu, hiyo imekuwa zamani kwetu, sahau.
Katika majengo haya anapatana na Bi Iria ambaye ni mmoja wa manusura wa tukio hilo la mwaka wa 2015. Bi Iria anakumbuka siku ile ya mashambulizi kama jana. Angejua kuwa hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kupatana na watoto wake wawili, angelihepa mapigo hayo.
Arai akwaar nakolong ngina, nakolong aponito ngimoe akwaar ngina, adui akwaar ngina. Ani erukinete ngimalea, erukinete. Sasa abu robo atopudu alokol, na apudunio alokol pe ayeni atamar iriem kolong ngimoe kwap. Atopudor bo erukosi ka ngide kang. Ani kona kirukoria, ani kiriamuni ngimoe kiriem kolong akwap kitaara robo. Kitaara robo aka ngide. Auma ngide nyerumor katauma ayong nakan. Sasa ani kiriamuni echida kongina, abu ayong imie ngide eperite kani atortok. Toyei kolong nabo ache kambi toyei kwap. Abu kolong atolot paka nakambi ngina sasa keraput ngitunga akambi kangina kidokokisi namatuka. Kona kidokokineta namatuka kayautu paka alokijij. Kemorikisi ka ngitunga luche lu lochara, kayasi paka Loiyangalani. Pe ayeni ayong atamar ibere arai nyo kolong kiwokori. Kotere esaa lo ianyunea ajali kirion kop niyeni iyong atamar arai ibere arai nyo katingit. Itwaan kaani keteyeri ori nikoni aliwae. Kotere na ianyunea iyong ngakiro naaronok kichular etawan kolong ayei Toloto piripas kongina. Nikolong koni ayong ataparach ngina kon neni. Esaa lokolong kariamunea adui, nikolong kariamunea ketonyou, pe ayeni atamar ekayaran kori ekatoan nikolong akwaar ngina. Pe ayeni paka ani anangi kolong losibitaria ngesi eolarea ngakop atoyen atamar kumbe tu adimit ayong atoyar. Arai tu ngakatoan kolong akwaar ngina. Atingit ayong tani tokona asua nakolong arepakinio akwaar ngina atingit ayong anakan kana. Na anyebunga ayong losibitaria toloto tolema asua ngina.
Anasema kuwa mpaka sasa hivi hajawahi pata haki ya watoto wake kwa sababu ya kukosa kujua njia ama mbinu sahihi ya kutumia kusaka haki.
Nyeyeni nabo apeleng na ebunio emoit lokanyaman lope niyeni iyong tani atamar anikop ebunitoria bu kitanyam iyonga sasa toloto iyong kipany akwaar nyeyeni robo ani ikokini ipanyo nyo, ipanyo emukutano ngolo. Nyeyeni robo ani ikokini ipanyo emukutano ngolo kotere karimunete ngimoe anikolong kaneni kataara. Nyayeni tani atamar emoit kolong be ngae, emoit kolong be ngae, atama pile kori ipanyenere ibore be emukutano. Ani iyeni iyong emoit ngolo atamar isikari, nyo robo min kipany. Ani robo atama aloger eyakar serikali arai ngesi eweikinit dunia, ani ebuni ibere tokona kanyaman nginia, kori serikali robo tokona eweikini kesi ngolo, lu apolon lu etia ngolo. Lope nyiyeni iyong ibore nikolong etoruni. Nyo nukwa kotere nakolong aanyunea ayong ngacharae akwaar ngina kiwak nyingolikinae tani atamar ai kolong kemurakinio. Arai sek ibore be ngakiro na kiriamakinete iyong akwaar ngina, na kiriamakinete iyonga, toting tu iyong etau paka ngimagei lu atingia, tachaka tu kotere mam ngakiro nu daang na etoani itwaan niti etingit. Itoni tu iyonga eringa tu aporois nakolong ngina eyei, lakini itamuni tu iyonga tachaka tu iyong kimiek kaneni.
Vivyo ndivyo ilivyo kwake Bi Loputa Ntipo ambaye anasema kuwa shambulizi hili lilikuwa la kushtukiza kwa sababu yeye pamoja na watoto wa wajomba wake waliweza kuvamiwa ndani ya nyumba walimokuwa na kuachwa na jeraha la mguu. Wawili wao waliuawa huku wengine wakiachwa na majeraha ambayo yamebadilisha maisha yao mpaka sasa.
Kijiji na Sarima alikuwa arai kolong ngirwa 2015 mwezi wa 4 tarehe 4. Abu adui kitoloma kaneni. Arai ibere ni Jumatatu. Kitaar kaneni toloma ngitunga anakait, taari, kidichi, lakini ani kolong edongete eyarete, ngesi tokona eyakasi nakijeni, eyakasi nikeng. Poni kiwokor ngamotokaa paka Loiyangalani. Alafu nabo ani kibuni kiwokor robo adeket paka losibitari Sibitot Kenyatta. Kitedek kaneni, atorumosi atobonguntu, atobongonorete jik paka robo atangalekisi. Sasa kanguna kadaang, abu nipoa kitowaik ai, kitowaik alosibitari, kitatach, kidong odeng. Lakini baadaye iyong, ani kolong kiponi ne, mam nabo nyo, mam nabo msaidizi eche lokeng. Nyingarakina nipoa tani kitodukok nikiperi, nyingarakina ngisirikali deng tani keinakisi akimuj nakinyami. Sasa mam ngakiro nguna daang yoyote nakidol, lakini ibere ipei ngesi kidol losibitar kitatach nipoa, meere serikali, kitachak nipoa. Sasa nakitachakina nipoa, mam nabo eche msaidizi lo akimuj tokona kama lokinyami. Mam lo ngisirikali, mam tokona lokinyami, kori lo amalean kidukok, atamar kiboikinos nikeng.
Amesema kwamba imekuwa vigumu kwake kuwahudumia wanao pamoja na familia yake kwa sababu ya ulemavu ambao waliupata asubuhi ile.
Tokona ayong nyelosene locher, nyelosene nakito. Arai tokona jik ni eboi alotooma awi, nyipele jik ni ketanio pas. Na arai tokona paka ianyuni iyong itwaan ni ikokini nakipi ama ianyuni itwaan ni kiyenikini akito. Atembei tangu ekaru ngolo 2015 isiakina nabo ayong maisha lo ayara. Atiperi tokona jik aperi anawi, atembea kama ni ebai acheo atobong kaneni, ebai tokona ngolo atobong kaneni. Elosi locher na nyewokuni ngakito, na nyewokuni ngakipi. Ata akimuj a ngide echida tani akokini. Ani ilomari iyong ngunyinguny kani daang atakae kitoriab robo ngakejen.
Benson, mwanafunzi wa gredi ya 4 kutoka shule ya msingi ya Sarima, ananielezea pia namna alivyokwepa risasi iliyompata mkono wa kulia na kumpa majeraha. Ananiambia kuwa japo miaka zimesonga, bado ana lile jeraha la kushambuliwa ghafla yeye na mama yake. Amenielezea jinsi na ambavyo anapata taabu wakati wa kuandika maandishi na hata kufanya zoezi la ziada darasani.
Hiyo siku tu tulikuwa tulitoka Baragoi tukakuja tukaisha hapo tukalala sijui siku tatu. Tulikuwa tunalala kwa nyumba ya mtu, tumepewa tu nyumba kidogo nikaa tu jikoni. Tukalala hapo wakati mashambulizi ilikuja. Tulikuja tu tukalala. Ila nikiangalia tazama hii side. Sikujua hata kwamba nimeguswa na kitu, niliona tu damu peke yake ndio nikajua kitu imenigonga. Kuamka hivi nikakuta mkono hainuki, ni damu tu peke yake. Hakuna mtu ameniambia utatumia madawa aina hii, hakuna mtu ameniambia, na sasa bado tu mkono tu kuna shida tu hilo.
Ukiwa shule huwa inakutatiza?
Watu siku moja tu nasikia tu hizi ukianza kuandika, ukiandika tu note moja tu ukielekea hiyo ingine inaanza kuleta shida.
Matumaini yao yapo ndani ya kijiji cha Sarima ambacho kimezingirwa na ua linalowahakikishia kuwa usalama upo. Katika kijiji hichi pia napatana mzee Molu ambaye ananielezea kiini cha kijiji kushambuliwa na majambazi. Molu anasema kwamba majambazi walikuja kutekeleza mauaji hayo kwa lengo la kulipiza kisasi cha mwenzao ambaye aliuawa siku chache kabla ya shambulio hilo.
Kila mtu ilikuwa nyumbani kwake, na hata kijana yetu alikuwa siku hiyo amehama ameenda area ya Mwiti. Wazee tu ndio alikuwa amebaki moja moja, na sisi KPR ile alikuwa tunafanya kazi kwa Unipa. Ndio Peter ametukuta kwa Manyata, tukaendelea. Siku hiyo Mungu alali. Kama alikuwa siku hiyo sisi tuko kazini, kijiji hakuna muda akabaki. Akamaliza hiyo kijiji kabisa. Kwa sababu ya adui watu 60 ndio alikuja kuvamia hiyo kijiji. Kwani watu 60 na yote kwa na bunduki, ni nini akabaki hapo? Kuna kitu akabaki hapo. Kwa hivyo hata siku hiyo sisi tulikuwa tumekuja nyumbani, pengine Mungu ndiye alifanya hivyo. Tulifanya kazi mchana, alafu jioni tunakuja nyumbani, ndio adui akatukuta. Hata siku hiyo kama ilikuwa tumetoka tumeenda, ingekuwa kijiji hakuna, kuna mtu akwawai. Ile pita inaendelea hapa ni pita neno ngapi? Mbili. Mambo ya mchanga, kung'ang'ana mchanga, yani area. Sasa kama hapa maadui yetu anasema tunataka kuchukua ni yao, na sisi tunasema ni yetu, na mambo ya kura kwa siasa ndani. Lakini ikitoka hapa iende Loiyangalani hakuna hiyo nini, hiyo siasa hakuna. Lakini kwa maadui, kwa majirani yetu ndio hiyo kitu inatokanga. Na hatujui ni nani hiyo mkubwa ile anaongoza iwe Turkana iende ipigwe iende kutoka hapa.
Shambulio hili lilifanya kijiji cha Sarima kuhamishwa hadi katika kijiji kipya ambacho mzee Losike amenielezea jinsi taswira ya kijiji kipya ilivyo.
Tumeambiwa tumejengewa hospitali mpaka lab, hatuoni. Tuliambiwa ambulance tasimama huko, hakuna. Patrol community tulikuwa tumeahidiwa, hakuna. Hata pia gari ingine tulikuwa ilikatwa kwa pesa yetu, hata hiyo ikapotea hivyo.
So kuna ile gari ya community.
Community sasa ile tuliambiwa mkate hii pesa yenu, tulikate milioni 5 au aongeze milioni 2. Sasa ndio tununuliwe gari. Hiyo maneno ilienda hivyo. Sasa hadi kama hiyo, kama zamani tunaambiwa tunapatiwa biashara na gari ya biashara, hii kitu ni kama ilipotea yote. Watu nauliza hiyo vitu, naambiwa ni zamani ndo alikuwa na biashara hiyo hivyo. Kwa hivyo hiyo kijiji yetu wakati tumehamishwa, yani tumepoteza vitu nyingi. Sasa hiyo kijiji ilikuwa afadhali.
Na maybe changamoto gani mnapata kwa hii kijiji? Shida ni zipi ambazo kwa hii kijiji ambazo haikuwa kwa ile nyingine? But apart from ya biashara, tumesema inatatiza mambo na biashara. Maybe mko kuja hapa, kuna shida nyingine ambayo mnapata? Sasa ukiangazia kwamba imefenziwa, mko ndani.
So kuna shida.
Najua pia fence haisaidii kitu, na unajua sisi ni watu ambayo tunakaa simple tu, yaani hatunanga mambo na watu, sababu sisi hatuendangi kupiga watu kwao.
Haki inaweza kuchelewa, lakini matumaini hayawezi kufa. Katika kijiji cha Sarima kuna maisha mapya, lakini pia kuna maumivu yasiyozungumzwa ya wanaoishi na makovu ya zamani. Mwanaharakati Ivana Sekon anayeshabikia suala la amani katika eneo hilo amesema kuwa serikali imechelewa kuwasaidia watu hawa ambao wamekuwa wakihangaika tangu mwaka wa 2015, huku akitaka idara inayoshughulikia watu wanaoishi na ulemavu nchini kuweza kuwasajili waliopata majeraha katika shambulio hilo na kuwasaidia.
Kabla uongee juu ya amani ama uongee juu ya disaster yoyote ile, hata ingekuwa pengine drought ama nini, kwanza wafundishe wajue signs ya pengine tuseme kutokuwa na amani. Haya, baadaye effects, baada ya mchafuko ni nini inatendeka. Utaweza kununua vyombo kwa mtu mwingine, utaweza kuinteract, hamtaweza kuungana kwa pamoja, hamtaweza kufanya kazi fulani kwa pamoja. Alafu the resolution or the, let's say the solutions now, tutatatua kwa namna gani? Step number 3 ndio itakuja kutusaidia sasa, tutatatua kwa namna gani? Kama hii na hii ilitendeka, ni nini itatusaidia sisi tuweze kutatua shida zetu?
Katika juhudi za kuhakikisha kwamba utulivu imerejea katika eneo la Sarima, akina mama kutoka eneo la Loiyangalani chini ya mwavuli ya Elmo Saretu wamekuwa wakihubiri amani, huku pia wakitaka mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi kuweza kusaidia wakazi wa Sarima ambao waliweza kuathirika.
Sisi tunataka amani kabisa, sababu sisi tumeathirika sana. Washa hata msaada hii sasa inasemekana msaada, imesemekana msaada asimame. Hata kazi yetu ya mkono imesimama.
Sisi tunapatiana lawama. Eti Waturkana alifanya hivi, eti Wasamburu alifanya hivi, kwa sababu ya mtu mmoja. Saa hiyo mtu ana kabila, si Mturkana na si Msamburu na si Mrandile. Katikati sasa ndio hiyo mtu iko. Na anakuja kuchochea sisi, sisi tupikane, sisi tumalizane na yeye, hakuna ukabila iko. Lakini sisi tukataa ukabila yake ile yeye anataka kupatia sisi, tukae sisi pamoja, sisi tuweke yeye huko nyuma, sisi tutakaa na amani yetu kawaida kama zamani.
Nini imeingia katikati yetu? Hakuna amani. Tafadhali na kina mama, tafuteni amani na kijana yetu, tafadhalini. Mimi nasikia uchungu, mimi nasikia uchungu kama Loiyangalani hakuna amani. Kama dada yangu haiwezi kuja nyumbani yangu akitafuta chakula, mimi haiwezi enda. Tafadhalini, mimi nasikia uchungu.
Je, wakazi wa Sarima watapata haki kweli? Na je, kilio cha hawa manusura kitasikizwa na kupewa kipaumbele na serikali? Ni swali balagha ambalo kila mmoja anajiuliza, huku macho yote ya matumaini yakielekezwa kwa Mungu ili kutuma msaada wa kiutu kwa wanasarima. Sarima ni ukumbusho kuwa jamii zinaweza kustahimili hata baada ya maafa makubwa. Miaka 10 baada ya shambulio la Sarima, manusura bado wanabeba makovu, lakini pia matumaini kwamba vizazi vijavyo vitarithi amani, sio vurugu. Upendo unaweza kushinda chuki, nia ikiwemo. Nikisimulia makala ya makovu ya Sarima, mimi ni John Bosco Nateleng.
Arai sek ibore bo ngakiro na kiriamakinete iyong akwaar ngina, na kiriamakinete iyonga toting tu iyong taupaga ngimagei lu atinga tachaka tu.
Nyingarakina serikali ede teni kiinakis akimuj na kinyami sasa mam ngakiro daang yoyote nakidol.
Kama ilikuwa siku hiyo sisi tuko kazini, kijiji hakuna muda akabaki. Akamaliza hiyo kijiji kabisa.
Mimi nasikia uchungu kama Loiyangalani hakuna amani. Kama dada yangu haiwezi kuja nyumbani yangu akitafuta chakula, mimi haiwezi enda. Tafadhalini, mimi nasikia uchungu.